Madhumuni ya kuadhimisha siku ya wanawake ni kupambana dhidi ya kupunguza masaa ya kufanya kazi, malipo bora na haki ya kupiga kura. Ukifuata historia ya hili tukio letu tunalofanya leo kina mama, lilianza nchi za nje huko Marekani miaka 1911, 1908. Na ilipofika 1975 tukio hili lilirasimishwa rasmi kuwa ni tukio la kidunia. Lakini lengo kubwa wakati wanaanza ilikuwa ni kupambana kwa upande wa wanawake kupunguziwa masaa ya kufanya kazi, haki ya kupiga kura pamoja na usawa wa maeneo mbalimbali. Na leo hii kama Tanzania pamoja na dunia nzima kwa ujumla, mmekuja na moto unaosema mwanamke na wasichana 2025 tuimarishe haki, usawa na uwezeshaji. Sasa tuzungumze usawa ni upi? Wataalamu wameshalizungumzia. Haki, wenyewe wote haki zenu mnazifahamu. Lakini kwenye uwezeshi mambo mengi ni wenyewe mnayafahamu, ikiwemo halmashauri au serikali kukuwezesha mikopo, kukuwezesha miundombinu, kukuwezesha kila kitu ambacho kinaweza kukusaidia wewe ili uweze kujikwamua kiuchumi. Mpango wa maendeleo ya taifa mwaka 24/25 pamoja na malengo mengine unakusudia tunaozungumza mwaka 24/25, fedha tayari zimeshaanza kutolewa na vipo vikundi ambavyo vimeshanufaika. Mpaka sasa nyinyi wanawake mmeshanufaika kiwango cha shilingi bilioni 1 milioni 144 laki 5 999 na 600. Lakini pia watu wenye ulemavu na watu wenye mahitaji maalum wameweza kupata milioni 7 na laki 5. Hizi zote ni fedha ambazo mmezipata kupitia 10% na nyinyi wanawake mnachukua 4%. Sasa tunapozungumza kauli mbiu mnahitaji kuwezeshwa, maana yake ni pamoja na haya ambayo mmeshaanza kuyapokea na tumeona wajasiriamali pale tayari wanatumia fedha hizo na mambo yanaendelea vizuri. Kauli mbiu ya mwaka huu tunahitaji tutembee nayo. Amezungumza afisa maendeleo hapa, amesema hii kauli mbiu mtakwenda nayo kwa muda wa mwaka mzima. Sasa hatuishii tu leo. Leo ni kilele cha maadhimisho, lakini kauli mbiu mtaendelea nayo mpaka mnakwenda kumaliza mwaka. Moto mlionao leo, huruka mlionao leo, spidi mlionayo leo, tunaomba muende nayo kwa muda wa mwaka mzima mpaka tutakapokuja mwakani tena kukutana kwenye jukwaa jingine, tuone tathmini yetu tumefikia wapi na wapi tunaendelea. Naomba nikazie ambapo naelekea mwisho, naomba nikazie kwa kusema kwamba nyinyi wanawake na nyinyi wasichana mnayo kazi kubwa ya kufanya. Kazi kubwa ya kufanya sasa ni kujikomboa kifikra. Kazi kubwa mlio sasa ni kujikomboa kifikra. Ili tuweze kufanikisha kauli mbiu yenu hii na nyinyi muweze kufanikisha, lazima mjikomboe kifikra. Yupo mtaalamu mmoja, ni mwanasaikolojia kutoka nchi za nje, akasema, aliwahi sema, if you think you can, yes you can. If you think you can't, yes you can't. Kama unafikiria kushindwa, hakika utashindwa. Kama unafikiria kuweza, hakika utaweza. Kwa hiyo tuanze kuimarisha fikra za kuweza, za kufanikiwa, za kushinda. Hakika wanawake mtakwenda kushinda. Na sasa tukizingatia mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, mnahitaji pia mjiamini kugombea nafasi mbalimbali, mjiamini kwenda kuwapigia kura wale waliogombea, mjiamini kuhakikisha kwamba mnachukua nafasi mbalimbali za kiuongozi ili muweze kuzitumikia. Kina mama hoye! Lakini tujikomboe katika eneo la imani. Ukishakomboa fikra zako, nenda kujikomboa kiimani. Kile unachokiamini ndicho kinachotokea katika maisha yako. Kile unachokiamini ndicho kinachotokea maishani mwako. Ukiamini umaskini skini, hakika utakuwa maskini. Ukiamini utajiri tajiri, hakika utakuwa tajiri. Ukiamini unyonge unyonge, hakika utakuwa mnyonge. Ukiamini kujiamini amini, hakika utajiamini. Je, wewe unaamini nini kama mwanamke? Unaamini kupigwa pigwa makofi na mume nyumbani? Unaamini kuwa mzembe mzembe? Kwa hiyo jenga imani ya kuamini kile unachokiamini, mwisho wa siku utafanikiwa. Ukishatengeneza imani yako, uje kwenye matendo, ujikomboe kimatendo. Kile unachokiamini nenda kakifanyie kazi. Siku zote matendo huongea zaidi kuliko maneno. Mambo mengi hapa tumezungumza, lakini kama huendi kufanyia kazi, tuna sawasawa na bure. Na mwakani tutakutana ukiwa hivi hivi, na mwaka kesho tutakutana ukiwa hivi hivi, na mwaka unaokuja ukiwa hivi hivi, endapo utakwenda kufanyia kazi haya yote ambayo yanazungumzwa. Igizo imeonyesha hapa.
Na wengine wamezungumza hapa, wapo wanawake wanaochapa makofi wanaume zao, na tumeangalia safari mitandao mingi inaonyesha matukio mbalimbali ya ukatili wa kijinsia, wanawake wanachapa wanaume zao. Lakini hii yote ni kwa sababu ya nini? Ni kwa sababu kile unachokiamini, matendo yako yanakuja kufanya jambo, matokeo yake ndio hayo tunaona wanaume wanachapwa. Na sasa kwa kuwa wakina mama na nyinyi mmesema 50-50, na ndio maana umeona kuna afande wangu mmoja hapa alizungumza akasema, na sisi kina baba tunafikiria na sisi tuwe tuna siku ya wanaume, tuwe tunafanyaje, tunaazimisha. Lakini siku ya baba ipo tarehe 19 mwezi wa 11, lakini kwa bahati mbaya hiyo siku haitambuliki kidunia. Lakini nyinyi ya kwenu imeshaidhinishwa tangu mwaka 1975, inatambulika kidunia, ni siku ya wanawake. Kwa nini msichangie na kujipigia makofi kama kina mama kwa hadhi hiyo kubwa mliopewa na dunia? Baada ya maneno hayo, ndugu wananchi.